Usafiri wa reli ya kisasa maarufu kama SGR kwa mara nyingine umeleta mjadala bungeni baada ya tume ya kamati ya uchunguzi kuwasilisha ripoti katika bunge la kitaifa kuhusu shughuli zinazoambatana na usafiri wa SGR. Ripoti hiyo imewasilishwa bungeni baada ya mkutano ulioleta pamoja washikadau katika sekta ya uchukuzi, hasa usafirishaji wa mizigo kupitia SGR. Hatua hii inajiri baada ya mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir kushinikiza kamati ya idara za uchukuzi inayojulikana kama Departmental Committee of Transport kufanya kikao na washikadau wa uchukuzi wa mizigo ili kuwahusisha katika kuja na mikakati ya usafirishaji wa mizigo, maana wao ndio walengwa wakuu.
Kwanza, kila mwenye mali awe na huru ya kuchagua njia yoyote anayetaka yeye mwenyewe kuweza kupeleka bidhaa zake. Bwana Spika, tumesema ya kuwa ni sawa ya kuwa ikiwa SGR inaona ina tatizo ya kupeleka mizigo kutoka yadi yao mpaka katika sehemu ambazo kwamba hawa wenye biashara, basi ni sawa waingie na njia ya kuzungumza na washikadau hawa matransporter, wakubaliane na wao ya kwa mzigo ukiweza kuingia, mtu ana khiari ya kutumia njia yoyote anayotaka yeye ili mzigo ufike katika yadi yake. Na tumesema ya kuwa mizigo yoyote, hizi kazi zamani Mombasa yalikuwa watu wamejaa na biashara za clearing and forwarding. Leo kwa sababu ya amri hii biashara zote za clearing and forwarding zimeenda kwingine, lakini tunakubaliana na nashukuru ya kwa tunasema CFS mtu aweze kuwa na khiari ya kuchagua CFS anayotaka yeye, mtu aweze kuwa na khiari kuchagua kampuni ambayo kwamba anataka yeye mwenyewe.
Akizungumza baada ya ripoti hiyo kuwasilishwa bungeni, mbunge wa Mavoko Patrick Makau ameeleza kuwa serikali inafaa kutoa nafasi kwa wawekezaji wa kibinafsi ili kutoa ushindani wa kukuza sekta hiyo. Ripoti hiyo imependekeza kuwa wanaoingiza bidhaa kutoka nje ya nchi kupitia mamlaka ya bandari ya KPA wana uhuru wa kusafirisha bidhaa zao kupitia mbinu wanazozitaka wao, ikiwemo kupitia magari ya masafa marefu au kutumia SGR.
They were badly affected because by the government insisting that transporters should use the SGR, it meant the death of these towns. So when I hear this, that the government has accepted the forces of a free market to take place, I'm very happy. Mr. Speaker, in very many nations where a government wants its infrastructure used, they give incentives. How I wish the SGR was charging less than 50%. Everybody will use it. Now, when I listen to this report, Mr. Speaker, the chairman has alluded that the government has accepted that they accept competition in this, and now those transporters, those businessmen who had bought trucks, Mr. Speaker, now are back. And now we are going to see real competition where the forces of demand and supply will apply, Mr. Speaker. I think it's a good thing, and I think I'll encourage even now the committee to go ahead. And I have heard members say when you bring your cargo or even passengers, it is really inconveniencing, particularly this time of the expressway. So, Mr. Speaker, I think indeed this report is timely, and it is also time for us as a parliament to put in our budget that a light rail is introduced from where the SGR, I know it's going to continue to Naivasha, but meanwhile, Mr. Speaker, it's important that we mitigate on how to take care of the Mombasa-Nairobi highway jam. And Mr. Speaker, again, this now, I am sure the people in these towns who are already faced by a looming extinct, that now they are going to bounce back with life. So, Mr. Speaker, I support this report, and it's high time the SGR started competing with the private transporters. Thank you very much.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.